Vini Vini.
Unamwita na amekufa.
Wamemuua.
Wamemuua na nani? Wamemuua na nani?
Wamemuua.
Na nani? Wewe umekataa kutueleza nani amemuua, kumaanisha unajua.
Hamwezi elewa, hamwezi.
Hatuwezi.
Salim, kuja hapa.
Ha? Sasa mbona kijana kama wewe Innocent unamuua? Sasa we ni mtume ama? Hello guys. Ni Salim hapa. Salim kama kawaida. Salim the Ribbon. Salim mpenda Mungu. So leo nilikuwa kanisani kutoka asubuhi, kanisani kama kawaida. Even though hii si church yangu, but mimi kuja huku kuomba ndio nipate that spiritual strongness, yani nikuwe strong. So ile mambo ya ile story ya jana, we yani mtume wa Mungu, mtume yani mtume niliyemwaminia, mtume Yohana, yani my savior, amekuwa amebadilika akawa msaliti. Sijui ni nini, sijui ni jokes, sijui ni prank, sijui ni Mungu ananifanyia prank aone my spiritual strongness ama nini. Juu inakuwaje mtume Yohana mwenye alipiga mashetani, akawa akanisaliti aje? But let us continue praising God. Let us continue praising God. Juu hii maisha imekuwa ngumu. Yani but tusiamini watu siku hizi hivyo. Kuamini watu tu hivyo ujinga ujinga. Yani tu mtume. Mtume.
Ni huyu.
Si mlikuwa mkitembea wawili jana?
Yule aje?
Ni wewe umemuua.
Kuwa nani?
Ni wewe. Ni wewe umemuua.
As in, jaribu kunieleza ni nini na hapa.
Ni yeye amemuua.
Kuwa nani? Huyu dem cameraman ako normal kweli?
Huyu alikuwa anatembea na Vin jana. And now amekufa. Ni wewe umemuua, ni wewe.
Vin. Vin mgani?
Usijifanye ni wewe.
Hebu nijaribu kunielezesha hapa hivi, mimi sielewi.
Ona. Unaongelea Vin mgani? Ule jana nilikuwa naye hapa jana.
Ni huyo. Ni wewe ndio umemuua, amekufa.
Nani amekufa wapi?
Huko kwa shamba yetu.
Cheki, unavutanga bangi?
Niko sawa kiakili, ni wewe.
Hey, ona, hebu twendeni tu,
Unaweza nipeleka huko, unaweza nipeleka huko.
hebu tuende tuone ni mvulana mgani anaongelea juu mimi siwaelewi.
Cameraman, kushua ukujaji kitu na atakufa aje na nilikuwa naye jana.
Ni wewe, ni wewe. Ni wewe. Juu nilikuona wewe na yeye jana. Ya mwisho
Huyu ni best yako?
Ni best yangu hadi mimi ameniambia wewe ndio ulikuwa na huyu mvulana
nikikuona ilikuwa wewe.
Ako sawa.
amekufa na wewe na huyu cameraman wako. Sasa mimi sielewi.
Wapi? Shamba ni mingi hapo. Huku kuna mashamba mingi. Shamba ni shamba gani huku specifically?
Naona shamba ni huko kwa mto.
Cameraman, hebu tuende tuonyeshe kama unajua siku hizi wasichana siku hizi pia wameanza kuvuta bangi, lakini tuende tu kani uongo na kuahidi na kupiga viboko.
Ni uongo, ni wewe ndio umemuua. Unacheki jana huyu cameraman wake na ule kijana walikuwa wanapita kwa ile shamba ya mamangu. Tulikuwa na mamangu huko tukilima. Then after that namuona huyu. Alafu saa hii jioni tukienda naenda kumkuta huyo man amekufa. That means ni yeye ndiye amemuua.
Hebu nyamazeni kiasi, unajua mimi sielewi. As in, do you know that you're talking about murder and this case is serious?
Unaongelea yule kijana nilikuwa naye jana.
Huyo.
Amekufa aje na alitoroka surely.
Ni wewe ndio mlikuwa na yeye.
If he's trying to say that he don't know, actually kasi mbali tunaweza enda tu kuangalia ama wewe unaonaje?
Tunaenda kuangalia.
Tukipata ni uongo, wallahi kwa kichwa yako imani. Wewe dhani tuna jokes.
Wewe unajua nini, wewe unaongea tena kwa kichwa yako mawe na unasikia kuna mwingine amekufa.
Mwambie.
Twendeni.
But ni sawa tuende. Wapi? Wapi?
Pale.
Panda, panda hapa, panda hapa. Wapi? Twende. Hebu tembea haraka uniambie ni wapi. Huyu msichana unafaa uache kuvuta bangi bana. Wasichana siku hizi wanasoma unavuta bangi bana.
Avuta bangi na huko ni kwao, hiyo ni shamba yao. Kumaanisha ameona.
Hiyo ni shamba ya mama yangu.
Siku hizi ni manjama zenyu mwenda kuniua.
Huwezi kufa, unakufa aje na mimi niko hapo? Kumaanisha ndiye ameona, mimi sijui hii story zenu.
Nakuwa aje na mwingine ashakufa.
Mjue mimi wasichana napiganga mateke wasichana.
Pia sisi tunajua mateke.
Cameraman twende.
Na vile huku kuna shida, mimi niliona tu nibai shamba huku kwa mto.
Ni wazazi wangu ndio wamebali.
Kuja ongea kwa mic usikiki, sema yote. Kuja ongea kwa mic twende.
Tunaenda ni hivi.
Wasichana siku hizi bangi bana. Bangi. Hey.
Nasema bangi shida ni mtu amekufa ukweli. Wewe unadhani utafungwa kifungo miaka ngapi?
Wapi, wapi? Huyu sister, huyu rafiki yako anafaa pelekwe hosi angalie kichwa.
Hakuangi kichwa mbaya, ako sawa.
Eh.
Nakuanga sawa.
Shamba yenu iko wapi?
Ndio ile pale.
Eh. We. Mlituona?
Si amesema aliwaona mkiwa watatu.
Niliwaona nyinyi wawili. Watatu.
Eh. Eh. Yenyewe ni kani ukweli.
Au kumaanisha mlikuwa huku.
Tulikuwa huku jana bana. Wacha tupate ni uongo. Wacha tupate ni njama zenyu. Cameraman tuende, cameraman tuende.
Au kuna huku kunaogopesha.
Wapi, wapi, wapi?
Ndio pale.
Msichana mbio, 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 mbio. Hawezi niwasia time bana. Twende.
Hapa sisi tuko na shida ya kwamba sio peke yako na sio
Wapi? Wapi?
Ndio ile.
Umemwona ndo ile kitu ya black.
Eh. Wa. Wamemuua. Wamemuua, wamemuua, wamemuua.
Wamemuua na wamesema wewe ndio ulimuua.
Wamemuua.
Wamemuua nani wamemuua kama si wewe?
Mimi sijamuua.
Wallahi na ni baridi. Wewe umeua mtu. Si nyinyi ndio mlionekana hapa jana na mlikuwa na yeye. Au kama mtaonekana na yeye last alafu akufe. Kumaanisha hiyo this prime suspect hapa hivi.
Alafu unajifanya stop pretending.
Kuna mtu amemuua. Sijamuua, sijamuua.
Mtu yupi?
Yupi amemuua?
Vini.
Kumaanisha unajua huyo mtu.
Vini.
Mbona usitoe huyo
Vini.
Inamaanisha wewe unajua huyo mtu mwenye amemuua.
mtu? Mlipanga njama, sio?
Ni baridi.
Mlipanga njama. Nani amemuua?
Amekufa.
Nani amemuua?
Mimi sijamuua, acha niwaambie sijamuua.
Kasi
Hamwezi elewa, hamwezi elewa.
Sijakataa
hatuwezi elewa
Hatuwezi
nilikuwa naye jana
aje.
elewa nini?
but mimi sijamuua. Unaona? Vini.
Ona. Wewe uliona huyu na nani?
Vini, Vini.
Niliona huyu.
Vini. Vini, Vini.
Unamuita na amekufa.
Wamemuua.
Wamemuua na nani? Wamemuua na nani?
Wamemuua.
Na nani? Wewe umekataa kutueleza nani amemuua. Kumaanisha unajua.
Hamwezi elewa, hamwezi
Hatuwezi elewa
Hatuwezi elewa
elewa.
nini?
aje.
We, habari zenyu? Nini inaendelea?
Nzuri sana. Kama venye unaona huyu amekufa.
Ni kweli. Nani amehusika? Bro.
Vile niwaelezea.
Nini iendelee? Eh.
Huyu msee alivamiwa jana.
Aha.
Mtu alimuua nikiwaelezea mwezi elewa.
Aje aje.
Itakuwa aje sasa?
Ilikuwa hivi, mimi nilikuwa na mamangu huko kwa shamba.
Aha. Aha.
Then this man huyu na cameraman wake walikuwa wanapita hapa. Alafu leo asubuhi tukikuja kwa shamba nikampata yeye amekufa.
Alafu anasema si yeye, anasema kuna watu wamemuua, alikuwa wa mwisho, prime suspect.
Si yeye.
Sasa si hapa situpigie maaskari tu tuone kenye watafanya.
Hapana, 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 hapana.
Sasa mbona wasipigie
Hapana.
Hapana aje, mbona unasema
maaskari?
Unajua
hapana?
Eh.
mtu alimuua si mimi, simuelewe tu mtu alimuua si mimi.
Ni nani? Ni nani? Kama si yeye ni nani?
Sasa
Kama si wewe ni nani? Hutuwezi elewa.
Yaani
Hebu mtu ambie, anasema huyo mtu, mbona sio huyo mtu?
hapa the best option hapa, sababu hatuwezi kaa na mwili imekufa hapa.
usipigie polisi, usipigie polisi.
Obviously lazima maaskari.
Unapiga, wewe unadhani tutakaje na mwili hapa hivi? Na unasema unajua mtu amemuua.
Huyu kijana jana alikuja akaniambia sijui ati yo mambo na shamba, sijui yo story mingi hamwezi kaelewa.
Tuwezi elewa aje.
Sasa hatuwezi kaelewa aje.
Hatuwezi elewa nini.
Mara ya mwisho ndio ulionekana na yeye.
Unajua
Acha best option ni tupigie maaskari.
Hapo ndio pia mimi namuunga mkono.
Ama unaona aje? Tujaribu kuongea.
Jieleze tusikie. Sabini police case, hakuna kitu ingine hapa.
Unajua mada inateka ulong. Unajua unafungua siku gani? Mara
Ona tufanye ni aje?
aje?
Huyu kijana mtu amemuua si mimi.
Ni nani?
Ni nani? Ni wewe mlikuwa na yeye wa mwisho.
Kuna mashetani zimekuwa zikinifuata, so nadhani yeye ndo ameuawa. Unaona? Haina haja mpigie askari, unaona?
Mbona?
Haina
Ona, acha tu tupigie polisi ama nyinyi mnaona aje?
Hiyo ndio the best option hapa saa hii.
haina haja, haina haja.
Hakuna kitu ingine.
Hakuna haja nini na ni wewe ndio mlikuwa na yeye the last time.
Hata ndio inapiga.
Unaona tufanye ni aje?
Eh?
Haina haja mpigie, unajua sasa mkipigia polisi hakuna usaidizi hapo.
Mbona?
Tuone vile utapeleka huyu mtu, tumpeleke OC maybe kama hajakufa ama haina haja mpigie polisi.
Hakuna haja nini? Na ni wewe ndio unajua.
Ah, mnasema haina haja, nishapiga wanakaa.
Uko sure anakaa?
Eh, walisema wanakuja.
Sawa basi, anakuja.
Haina haja, haina haja.
Tutakuja kusema nini? Nini nini na nini tunaenda.
Sasa bro, tutasaidiana aje sasa hapa? Tutasaidiana aje sasa?
Unakataa na unasema unajua wenye wamemuua.
Simu ishapigwa.
Hakuna kitu ingine.
Useme tu watu wenye wamemuua.
Wewe kushua nini?
Ni wewe kwa sababu uliona nini wakati.
Hata tuko na eyewitness hapa, yeye alikuona.
Haizi danganya.
Inasemekana alikuwa kwa shamba.
Salim, kuja hapa.
Eh? Sasa mbona kijana kama huyu innocent unamuua? Sasa we ni mtume ama we ni shetani surely?
Hii yote ni fault yako. Wewe ndio ulimleta kwa hii mambo. Alikuwa better off wakati hakukuwa hapa. Kifo yake iko kwa mikono yako. Salim, kifo yake iko kwa mikono yako.
Eh? Mkono wangu aje na ndio umemuua. Sasa mimi ningejua aje?
Ulimuinvolve kwa hii mambo kwa nini?
Mimi sikuminvolve.
Lakini usijali, ndo watu umeharibu mambo. It was better off wakati alikuwa hajakuwa involved. Now there is no way unaweza toka. And you'll have to pay us back the money that you owe us and all that and all those.
Mimi sina pesa, mimi sina pesa. Mimi
And we don't need your money anyway. You already sold your soul.
Soul kweli mi ai bwana, mi hapo nimekataa, hapana bwana. Hapana.
Hapa Salim, no escape.
Sasa mbona umemuua? Si basi mimi ndio ungenikimbizana mimi badala ya kukimbizana kijana kama huyu.
Mbona ulimleta? Alijua kuhusu haya mambo na alikuwa better off yasipojulikana.
Si alisema anawajua hadi anajua huku. Mimi sasa sijui.
Hii yote ni fault yako Salim. Damu yake iko kwa mikono yako.
Hapana, hapana, hapana.
Sasa
Ona mimi naweza tu omba mfufue, alafu nitafanya kitu yote mnataka, mfufue tu. Nafanya kitu yote mnataka, kitu yote tafadhali.
uwezo hapa wa kubagain hauna Salim. Ulishauza uhai wako. Sisi hapa ndo tunasema venye tunataka kukue, sio wewe Salim. Na sasa nimetumwa hapa, nahitaji kuondoka hapa na wewe na yeye pia.
Hapana. Nikiendelea hivyo natoa tu Bible. Mimi hapana.
Nani anakuambia kwamba Biblia sasa hivi inanishtua? Nina nguvu Salim. Biblia haiwezi kufanya chochote. It's already too late, Salim. Umeshachelewa. Ila usijali. Sasa hivi nina mambo mengine ya kuwatenda.
Unaona? Naomba tu msaada. Mwamushe tu nafanya kitu yote mnataka.
Hauna uwezo wa kubagain, Salim. Uwezo wa kubagain hauna.
Na wewe ni nani? Kama wewe si mtumwa wewe ni nani?
Usijali. Hilo utalijua hivi karibuni. Kwa sasa niko na errand nataka kufuata. Ila utaniona tu hivi karibuni, Salim. Usijali.
Unaona basi pesa zenyu ndawatafutia.
Hatuhitaji pesa. Pesa tunazo, Salim. Pesa tunataka tufanyie nini? Sisi ndio tunapeana pesa. Sisi hatupokei pesa, Salim. Ulishatupatia chenye tunataka.
Unaona haina haja. Unaona kijana tu mwenye hadi hakuwa na makosa, mnamtafutia nini?
Makosa hapa ni yangu ama ni yako, Salim?
Makosa ni yake. Juu yeye ndiye alinileta huku, mimi sikuwa najua.
Makosa ni yako. Kwa nini ulikubali aingie katika mambo yako ya siri? Wewe ndiye uliyemuingiza hapa. Na ndio maana uhai wake wewe ndio utaugharamia. Ila usijali, bado alikuwa mtu mwenye mambo mingi. Wakati tulikuwa naye alikuwa mtu mzuri, after alitoka he was just a nonsense. Huu mwili wake kwanza nitauchukua. Huu Queen Mother anautaka. Alafu baadaye nitakukujia wewe. Si kitambo, kaa ukiningoja. Manake mimi ni mgeni asiyetarajiwa. Nitarudi hivi karibuni, Salim.